Waziri Ndejembi ametoa maagizo hayo mara baada ya kutembelea mradi huo wa kufua umeme Mto Malagarasi utakaozalisha megawati 49.5 iwapo utakamilika, ikiwa ni wiki chache baada ya mkuu wa mkoa wa Kigoma Balozi Simon Sirro kutembelea mradi huo, ambapo pia kuridhishwa na kasi ya utengenezaji wa mradi huo.
Mpaka sasa tukiangalia tu fedha iliyolipwa na kazi iliyofanywa haviendani. Alitakiwa awe amejenga site kwa ajili ya wafanyakazi wa TANESCO na wa consultant kukaa hapa. Hajafanya hivyo, na ilikuwa ni kigezo kimojawapo kwenye advance payment. Hajafanya hivyo kwa sababu hataki wakae hapa, watambana. Alitakiwa kujenga barabara ya kuja huku kwenye kituo, lakini mpaka sasa hajafanya. Kwa nataka tukague, na nimewapa wiki 2 ukaguzi huo uwe umefanyika, na nimepata taarifa ofisini kwangu, alafu tukae ili kuona hatua za kuchukua. Tatu, nimesema hakuna kuomba extension, na akiomba hamna kumkubalia wala variation yoyote, kwa sababu alipobidi kazi hii alijua yeye alipotenda aliweka gharama yake pale. Sasa leo kuleta hadithi za kwamba fedha hazitoshi na kutaka serikali iongeze, wakati yeye ndio aliyeomba tenda, hakulazimishwa na mtu, lakini wamezoea kwamba akiomba tenda ataomba kwa hela ndogo ili aingize mguu ndani. Akishapata kazi anajua mazungumzo yapo. Hapa hakuna mazungumzo. Mazungumzo ni Watanzania kupata megawati 49.5.
Tutaendelea kumuunga mkono. Leo ametembelea mradi huu, kuna masuala ambayo ameona hayakumridhisha. Kitu pekee ambacho tunaweza kuahidi ni kwamba yale ambayo ameyaelekeza kama Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana katika swala la nishati tutayasimamia ili tuhakikishe kwamba yanatekelezwa. Kwa hivyo jambo hili sisi tunasema anapokuja yeye na kuona changamoto za namna hiyo, anapotoa maelekezo na ndio maana tunampongeza sana, kwa sababu masuala ya kitaalamu kama haya ya kimikataba mkuu wa wilaya hayaoni. Wataalamu wenyewe wa TANESCO pamoja na Mheshimiwa Waziri wako nayo karibu sana, na sisi tuhakikisha kwamba tunaendelea kuyasimamia. Yeah.
Kushukuru Mheshimiwa Mkuu.
Asante.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Lazaro Twange amesema kuwa wamepokea maelekezo hayo na watayafanyia kazi kwa mujibu wa shirika ili kuhakikisha kazi hiyo haikwami, licha ya kwamba mradi huo ulitarajia kukamilika ndani ya mwaka mmoja ujao.
Aidha kwa makusudi au kwa bahati mbaya, wanatumia na wao utaalamu, nao ni mainjinia, wana uzoefu kama sisi, kupunguza baadhi ya vitu ili kuokoa gharama. Ni mapambano endelevu ambayo lazima tuendelee kupambana kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa wazalendo, kuprotect rasilimali zetu. Kwa hiyo eneo hilo ni eneo moja kubwa sana ambalo mkandarasi wetu amekuwa anatuchezea. Sasa behavior ya kudili na mkataba iko na namna, ukitaka kumalizana na mkandarasi kwenye mkataba taratibu zinaelezeka. Mheshimiwa Waziri ameshatupa maelekezo, sisi tunakwenda kutekeleza. Asanteni sana.
Kutoka hapa katika Mto Malagarasi, mimi ni Kassim Msoma wa Online TV.